Yo, what's up, good people? My name is Jenga, and welcome to our brand new podcast under Hadithi 254. And I'll be co-hosting with Big Boy PK.
Eh,
Anapenda kuitwa Mdosi. PK, ongelesha watu wako bana.
tajiri mdogo ambaye anajilea.
Ile mdogo, eh.
Niko fresh kabisa.
Uko fiti?
Niko fresh.
Anza ambia watu leo tunaongelelea nini?
Leo tunaongelelea kuhusu campus university life.
Mm?
Basically ukiwa mwanafunzi. Tuchapiane tuone venye iko.
Venye kulikuwa, si ndio?
Venye kulikuwa.
Eh, mazee.
Na si hatuko peke yetu.
Aha.
Tuko na other colleagues.
Mm. Hi guys, Miriam here.
Ni aje ni aje, mi ni Mr. G ama Gadhuru mwenyewe.
Eh, manze, so karibuni sana our guest Miriam na Gadhuru.
Santi.
Tumesema unataka kuitwa nani?
Mr. G tu.
Ah, Mr. G, nice, nice, nice. Manze, na sasa let's get into it, si ndio?
Mm.
Tunataka kuunderstand campus life ilikuwa aje? Ukuwa kule, ukuwa uni, life ilikuwa aje? Expectations ilikuwa nini? Kwa ulipata ka kuko ile venye ulikuwa una expect, si ndio?
Mm.
So tuanze tu hapo kwanza. What like expectation yako ukienda kampu ilikuwanga nini? How was it like?
Wacha kwanza hiyo kwanza hapo kwenda kole ama nini.
Ah,
After fanya exam ya form 4 hiyo ya KCSE
Mm. Nice.
ah,
Yeah.
ilinichuja ikanitoa nje. Nikiwa na M university nikajipata college. Like yes,
Oh, hizo ma cluster points nini nini
bana zilinichuja.
Mm.
zilikufikisha huku kupata grade ulikuwa unadai?
Mm.
Ah, hapana, zilinichuja zikanitupa college.
Aha,
Na pia nilikuwa na expect kwenda university.
aha.
Mm.
Unajua pia pale wazazi wanasema oh,
Eh,
Kijana lazima asome.
kijana lazima asome. Nikajipata kwa college. So
Mhm.
eh.
basically mimi nimetoka college.
Nice, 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 nice.
Mhm.
Yeah.
Eh.
Na nataka nijue, unajua sasa kwa hii conversation
Mm.
it's good. Kuna mmoja wetu najua Jenga.
Yeah.
Wewe umekuwa university.
Mazee.
Gadhuru
Bado niko hata.
Hapo tu tunafanana.
anafanana.
Eh, jo.
Mm.
Iko fresh. What about Miriam?
Mi nimekuwa UoN and naweza sema maybe first of all the expectation that nilikuwa nazo sasa before ni join the campus.
Mm. Mm.
First of all, tukuwa uko shule high school, tulikuwa tunaambia vitu mingi sana. Campus, it's where the soft life iko, the good life, but in reality sio the case hapo. Vitu kwa ground ni different.
Sana mazee.
Yeah.
Wewe ulipata help?
We, imetusaidia sana.
Ilikusaidia?
Hey, imetusaidia sana. Hey, big shout out to
Ah, bwana HELB mlikuwa mnapiga nao sherehe.
Eh?
But hii kitu imesemwa sana kwanza, I feel like ile expectation kubwa sana kwa sisi maboi tunakuwa tukiambiwa ati ni walimu walikuwa watu ukienda campus wasichana achana nao saa hizi ukiwa high school huko campus ndo watakufuata.
Mm. Mm. Mm.
Mzee, venye Miriam alisema kwa ground vitu ni different.
Hakupata wako kufuata.
Ah, wapi jo?
Ai, mimi walinifuata ama nijua nilikuwa college.
Ah, labda ni stori za kule wangesema ukienda college utafuatwa.
Labda walimfuata ama ni yeye alikuwa anawafuata.
Mimi walinifuata.
Alifuata usikia alifuatwa
Mimi nilikuwa natumia juju.
pamoja
Nisikia juju ya Botswana ndo inafanya kazi siku hizi.
Because that was the same case. Hata sisi tulikuwa high school tulikuwa tunaambiwa don't waste your time with these people hapa. Ukienda huko utapata mtu anakupatia pesa, lakini yo pesa lazima ujitafutie tu.
kuinama mazee.
Lakini hiyo kitu yenye unasema iko.
Mm. Mm.
Ukiwa pale hivyo ulikuwa uko kwa gate tu ma Friday hivi.
Mm.
Nakwambia unaona tu zile gari zinakuja hapo hivyo.
Mm.
Watu wamekujiwa tu, yani ni kuenda tu dunda.
Matx.
Unashindwa kwani Mungu mimi nilikosea wapi?
Na ilikuwa Friday evening.
Mm.
Jioni.
Friday evening unaona tu madem tu ni kuingia tu kwa gari kubwa kubwa.
Mhm.
Ni kutolewa kutolewa. Na huyo mtu atarudi next week.
Alafu kama unamdate anakuchocha ati ameenda kwa anti yake.
Hapo unapata maboys wamebajazana base za keg. Unaona?
Loko kaloko wazee.
Locals na manzi yako alisafiri.
Mm.
Lakini experience ni poa juu bado una making mabesti.
Mm.
Nini unaona like kama ni weekend unaenda kuwatch ball na wasee kupatana kwa hall kwa shule mna watch game nini nini, like experience at some point ni mzuri.
Mm. Yeah.
Kwanza especially mimi back in high school nilikusomea shule yenye ambao ni wanaume tupu.
Mm.
So Sasa nilikuwa na ukijipindua hivi mwanaume. Kwenye umelala, jipindua hivi mwanaume, jipindua hivi mwenye anakukosea ukifungiwa choo mwanaume.
Ukiona hivi ukigeuka hivi unaona ndevu.
Sasa unajua hii kitu iko imenichosha. Sasa wakati nienda pale college,
Unasikia the biggest motivation ya PK kwenda
My goodness.
napata sasa kuna the other gender.
kole? The biggest motivation yako kwenda kole ilikuwa upatane na mademu yani.
Bana jo, ilikuwa niseme kama sikujua, lakini sasa sikujua ndio nilikuwa na aim. Sasa baadaye nakuja na realize by the way.
Wewe ni njaa ulikuwa na.
But on what Gathuru has said, me basically naweza agree that we have all expectation tukienda campus, but I think aside from the education part of it, one of the most important things yenye unaweza build in campus is network.
Relationships.
Yes.
Yeah.
Definitely agree na Gathuru.
Yeah.
Sasa hata before we get into all that kwanza nataka kujua kama kitu ulikuwa unataka kufanya kampuni ndo ulifanya, kama ulimaliza ama kukoaje saizi. Tunaweza anza na Mr. G hapa, Bwana Gathuru, tuambie.
Sometimes inafikanga place kitu ulikuwa unataka kufanya unaona yenyewe haiwezekani saa ingine, lakini inabidi tu ufanye kile kupeleka huko.
Ulienda up kufanya nini kwanza?
Huko hivyo. Usitaki kujua sana hata kenye nafanya saa hii si kenye nilienda kufanya.
Buda, kwani ulienda kufanya veterinary ama ulienda kuwa vet ama ulienda kufanya ni nini wenye utuambie?
Bro, mi like okay, nilienda kufanya engineering ya ujenzi. Yeah, construction.
Construction.
Yeah.
So ni short wewe ni fundi.
Kujengea keja.
Wewe ni fundi.
Pana ni craftman. Usimuite fundi. The difference na fundi ni fundi ni experience umepata tu hapa mtaani.
Okay, acha mi kitu nilinotice. Unajua yes, umeenda huko umesomea hiyo kitu. Unaona?
Yeah.
Then ukikuja kwa ground unapata vitu ni different.
I agree.
Like unakuja unaambiwa sasa bro, ikifika ni hapa. Itabidi sasa ufanye kwanza mtu wa mkono.
Yeah, ni ukweli kabisa.
Kwanza niseme kuna kwa course kama ya nani? Unaona ukiwa umesomea course alafu uenda kuwa fundi wewe na tools mpya, upatangi kazi.
Ni ukweli.
Ukiwa na
Wai, kijiko ni mpya.
Ni ukweli.
gafiro ambayo ina shine.
Ni ukweli.
Unaambiwa wewe bro, fanya kazi Hauna experience.
Bana wewe kazi hujui. Unaona? Yeah, hauna experience.
Unaona?
Yeah, mazee.
Hivyo.
Yeah. Nataka Miriam ulifanya nini kwanza campus?
Na agree kabisa. For me, I say journalism, but it's something pia I've always been passionate about. But maybe nikiwa form 4, before sasa results, ungeniuliza, ilikuwa na mbili.
It's okay.
Journalism, engineering. But sasa,
Ala, wewe ni engineer.
Hey, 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 hey.
eh?
Wewe ni engineer.
By the way, if I was not nini in the journalism field, ningekuwa engineer.
Saizi angekuwa na helmet hapa sasa. Angekuwa na helmet hapa.
But sasa ni physics ikafanya ile kitu.
Nikakufanyia ile kitu.
Ikani didn't physics.
Hey.
So yeah, tukaingia hivyo campus. We started our course and whatever Nani is saying, like kenye unasoma shule, unasoma, but when you come to the real field, the more, yeah, it's totally different kidogo, like whatever the application sasa ni ina vary kidogo.
It's different. It's different.
It's not always what you una learn shule.
Sasa so, okay, to add on that kama ni hiyo construction unakuja kwa field, unapata how system ya field inafanya kazi si vile wewe ulikuwa unafikiria huko. Unaona, ati utakuja sasa juu wewe ni engineer, ati sasa unadhania wewe utaanzia kuoda oda watu around. Kumbe kuna steps.
Yeah.
Utaenda ukuwe mtu wa mkono, fundi,
Kuna protocol inafuatwa.
Yeah.
kuja ukuwe foreman.
Eh.
Unaona?
Lazima upande ngazi.
Sasa na hao wenye uko nao kwa ground, hao mafundi wengine ndo watakuinua sasa wakufanye wewe ati wewe ndio fundi.
Exactly. Kweli.
Alafu unajipata kwa ile situation. Yes, wewe unataka kufanya, unataka umekuja so umefanya hiyo engineering and whatever. Before utaka kuwa mtu mkono, fundi, hivyo hivyo foreman hivyo grow hivyo, inakuchukua pesa kama ya miaka, process ya miaka 7 ndio wakukubali, yani
Yeah.
Yeah.
ground ikubali wewe ni foreman na wewe ni engineer, unaelewa? Alafu by mistake pale college ama university ulikuwa na ule mrembo mshapata ball. Sasa maisha na ukimbiza, juu sasa msha create kama mtu kingine kadogo kama kanaitisha na huko na utafuata hiyo kosa ambayo inashikilia inataka uvumilie miaka 7.
Maisha inakugonga.
Ah, zima zima.
Lazima uventure into something else yenye inaleta pesa haraka haraka na ndio uweze kusustain ile familia umecreate.
Inabidi
Na by then sasa unapata umepoteza focus ya engineering, so umeshaanza ku venture in something else.
Yeah, actually on what PK anasema, me I feel unaona hizi counseling zenye tunapeangwa like mkiwa form 3 hapo, mkiwa form 4 about selecting hizo courses. I feel like tunafaa kuambia ukweli ya vitu venye ziko kwa ground, because I feel kuna some courses ziko too overrated, but ukikuja kwa job market,
Eh, manze ziko crowded, huwezi pata kazi.
yeah, hakuna kitu.
Nini, lakini kwanza kitu ya education ni nini? Sasa kama like mi nikienda kampo nilikuwa nataka kufanya law. Sasa jua lazima uchague chague nini nini.
Hey, lawyer, wakili.
Unataka kujaza jela. Unataka kujaza jela.
Tulie. But KUCCPS ikafanya ile kitu, nikaenda kufanya stats yani. Kwa sara bana hata kusema jina ni ngumu. Statistics. So nilienda kufanya hiyo course. Si kusema siipendi ama anything like that, lakini iko kitu ndo nilikuwa nataka kufanya fanya yani.
Yeah, actually, I feel like mtu anapatanga the course sometimes after the results.
Unaget?
Maybe you didn't have it in mind, but sasa after mtihani imetoka inakupanga.
Yeah, mazee.
Lakini mi huona tu like exam si ati inakuanga tu ya kueliminate juu like ni elimination method.
Yeah.
Unaona? Juu nikaa hivyo vile unasema kuenda high school mnafanya KCSE ama nini. Juu nyinyi wote mngetaka kuenda kampo ama university. Unaona?
Yeah.
So like mnakuwa eliminated ama mnachujwa kiasi juu nyinyi wote hamwezi enda.
Yeah.
Unaona? So wanatumia the exam na wanakusetia kitu moja ngumu kwanza.
Nagaragana.
Paper 3 kwanza.
Kitu inakuangusha, unaanguka, unaangalia juu. Unaona?
Manze, like
Lakini sio ati kumaanisha hujashika ati kenye umefunzwa, unaona? Lakini mi husema the experience is the best teacher. Like
Very true.
utaingia kwa field na ucatch up na hata utapata maybe mwenye hata ako na hiyo cert. Sasa wewe ndo unakuja kumfunza.
la sasa kuna hiyo story, like kila mtu hapa nasikia amemention like zile expectations alikuwa nazo, hizi vitu zote, na tumeongea sisi wote, lakini huyu boy PK hatujajua hata ulienda kufanya nini. Oh, tumesikia tu
Ah, by the way, usemi.
Wana usikive anachangia hapo kwa construction.
story za mkido, story za deo. Ulienda kufanya nini?
Nafanya construction management pale shule na niliifanya, of which mpaka leo sijaimaliza, sijai graduate, but it's a long
Aha.
Kuna experience.
story.
Ulienda
Na hata nimefanya kazi. Nasimamia project kadhaa by God grace. Lakini sasa naona eh?
foreman. Foreman.
Kama foreman. Alafu unaona niko kwanza kwa on that situation, tukiwa shule hivyo, ulikuwa unajipata penye kama kwa course yako mko na mtu daru mnasoma course moja, lakini weekends ena kuangalia project za babake.
Ah, no.
Yeah, actually that thing. Ooh.
Like sasa mko mnafanya course moja, lakini sasa wako na already running projects.
Ah, oh.
Yeah.
Budake amemwambia fanya hii course nitakuconnect.
Actually, that's the thing.
We weekend ni form tu.
Kwanza juu umesema hiyo story ya connections kwanza.
Yeah.
Ah, bas.
Juu manze hadi courses tunafanya lazima ukuwe na connections ndo upate.
Hizi ni connections bana, lakini saa ingine maybe kama hiyo ya foreman. Foreman lakini unajua hawapendwi sana.
Wow, kwanza wanakuwa watiaji bro.
Foreman, ati hata uvae koti inakaa ya Undertaker.
Mshahara ni saa tu.
Pesa ni Saturday.
Onse wanakuanga watiaji sana.
Ah, bana sema hivyo.
Ngo so ule ndo shule kuwa mtiaji una
Umekanyaga msumari.
Ah, usiput hivyo.
Umekanyaga msumari unatoka damu, unaambiwa bado hatujaanza kupaka rangi.
Ah?
inakuanga hivyo mazee.
As in unapata kuna hiyo connection wazazi walikuwa wanapewa. Alafu kuna wewe sasa mzazi wako hata hajai kuwa kwa construction.
Yeah, building.
Alisikia mahali Nairobi kuna jengo, manyumba ni kubwa kubwa. Alafu anakuambia wewe fanya hiyo course. Alafu akishasema hivyo, jamani, nature ina connecting vitu kama hiyo. Unapata grade zako zina support hivyo.
Baby, ama vile wanasemanga the mouth ama what you speak ni powerful sana.
Juu it's very powerful.
Sana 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 sana.
Yeah.
Alafu sasa kwanza sasa let's get into it kwanza tujue. Yaani ukiwa fresher life ilikuwa aje? You know, like ule kukuwa kole ukiwa uni, hiyo life ilikuwa aje kwanza ukiwa fresher?
Hebu kwanza taja freshers night.
Hey, you guys are lucky. We didn't
Mi siku attend.
Uko attend?
have sisi.
Mi nilikuwa niko fresher tulikuwa na mask man.
Ah, tuko the same
Si tulikuwa
Eh.
nini COVID pandemic people.
after COVID manze.
Pandemic people.
Usifanye nikae mzee, lakini mimi niliattend moja hiyo ya Freshers Night. Na ni kitu ambayo ndio sasa ukiwa umetoka high school, dunda unakaa umejificha. Juu hutaki wazazi wajue.
Kweli.
Sasa ni dunda ambayo imewekwa shule na iko na ujifichi.
Imeharibika. Na kuna mzazi.
Ah.
Hapo hivyo sasa ndio like the other gender, na sio kuwaingilia. Wanaanza kupotelea hapo hapo. Juu sasa like amepata freedom.
Hata juu hiyo story kwanza, mi na feel one of the biggest reasons wase hutaka kwenda hadi makole mayuni za mbali ni hiyo kitu ya freedom.
Ni hiyo.
Sasa like huko answerable kwa msee yote.
Eh,
Hakuna msee mwenye anakuuliza sijui kukuja daro ama sijui umekuja time, sijui umekuja home saa ngapi.
Time.
Mi kama kuna jamaa alikuwa very bright, siwezi mtaja jina, lakini huyo jamaa alikuwa yani ameshakuja ameshakuwa mlevi kabisa. Like sasa haezi fanya anything. Lakini exams kitu ilikuwa inanishinda, huyo jamaa alikuwa anapita.
Kamote ile PK ilisema.
Juju.
Huyo jamaa hasomi, hafanyi nini, lakini yeye tu anakuanga amelala huko nje. Lakini jamaa ikifika ni exams, anaweza soma siku 2 na apite.
Like, do you think kampo kuna kuanga na masomo really? Do you think watu wanakuanga wamewekea story ya kusoma ama ni a personal choice ama ni nini?
I think tu ni vile wewe utabeba maneno. Like lazima ukue, unasema aje, ukiwa unajua kenye maybe ilikupeleka, utafanya kenye ilikupeleka huko.
Imekupeleka. Eh.
At the same time na feel kama shule kama hizo universities and colleges ni platform.
Yeah, hata mi agree, definitely.
Sisi watu wadogo ambao tunapewa kuja kuwa exposed, kujua vitu mingi, kulearn a lot, because apart from education ama kitu imekupeleka pale, vitu mingi ambazo
Kujiexpress. Hizo mako curricular hata.
Kweli.
unajua nuggets of life, yani ya
I feel like hapo ndo msee anaweza kujiidentify hata.
Yeah,
unanielewa?
Mi hata mi I feel
unapataga hata mtu ako kwa biashara na anasoma tu.
Kwanza sasa when you come to UN, me I don't know, like it's a whole different nini. Unapata umeingia hapo kusoma but unatoka huku umeshajua like kuchapa business, like life inakugonga mpaka unapata umepata skills zingine aside from zenye umeenda kupursue.
Alafu ndo anasema like like kuna venye mtu huenda anajiidentify. Ile design yenyewe hadi fashion wise.
Yeah.
Unakuzile za hey, kumbe nakuanga hivi, una get. Hapo I feel like hapo ndo music taste ya mtu kwanza ndo ukamfiti. Like unaweza kujiexplore, una get.
Unajijua sasa like
Unajua aya, kumbe hata naweza kuwa entrepreneur venye mnasema. Naweza fungua biz nikuwe successful.
yeah.
Unajaribu, yani inakupatianga platform ya kuexperiment na vitu mingi.
So many options to try.
Sasa unaweza pata kama wewe umesomea law, lakini sasa ulifungua biashara ya movie shop na imeshashika sasa.
Vibaya.
Shika.
Wewe sasa unaona ai, hata kabla nipate ni hiyo kazi ya kukuwa lawyer, acha kwanza nisukuma sukume na hii maisha.
And then on that note, I feel like sometimes pesa ikikuja, like we divert.
Maisha mazee.
Is it like something? Like ulikuwa unasoma, maybe umeenda third year, umeenda attachment, and then an opportunity na show up. Unapata like kwanza una pause.
Una pause kwa hii.
Unadifaa kwanza.
Unaingia kwa the money part alafu kurudi tena hapa.
Mazee. Inakuwa tricky.
Inakuanga story ingine.
Bro, nakushow hadi chuo yetu tulianza, daro yetu nikiwa uni. Tulianza I think tukiwa 100 and something sasa. By the time tunafika fourth year tulikuwa 40. I don't know, mi sijui kama ni course ilikuwa ngumu ama ni nini, sijui watu walienda wapi, sijui kama kuoleka. But I'm sure wengine waliingia kwa biz nini, all these different things.
Kuna mwenye huu sema aje. Okay, mi sikuimaliza.
Hata mi sijamaliza bado.
Mi sikuimaliza.
Miriam.
Ndio tuna.
Keep going, keep going.
Miriam bado.
Keep going.
Miriam ndo graduate hapa hata.
Uko 60?
Sikuimaliza due to situations za finance. Unaona saa ingine ni hiyo time tu hiyo ya masks unasema wewe ilikuwa tu noma yenyewe.
Understandable, yeah. COVID.
Hakuna watu wanaenda wera nini nini. So mi niliambia mzazi,
Cheza chini.
we cheza chini, acha kwanza nijitafutie do. Mi nikitaka kujipeleka mi mwenyewe nitarudi tu.
Utarudi tu.
Juu yenyewe hata mtu ako na ma masters sijui na ma degree sijui za nini, lakini bado anaongezea zingine. Kwa hivyo education haiwezi isha, haina like unaweza enda uende na uende zaidi.
Actually, yeah.
Mimi manze wote acha kusoma.
Like yeah, haina limit.
Knowledge doesn't have a limit.
So hakuna time siwezi enda.
na nifanye hiyo course tena.
Oh.
Me hata I think the thing yenye pia inafaa kuwa clear is that the end ya kila mtu is as much as you're gaining knowledge, but kuna that channel yenye unataka tu. So you might go this way, inaweza enda this way, but still mna head the same point.
Yeah.
The end goal is the same.
Yeah.
True. Na kuna hii kitu ingine ya campus, mtu hupatana na wase wa types zote. Kama ukumbuka wenye tulijoin, kuna dem beshte yangu. Siki venye umejoin uko first year, sasa you looking for a place. Alafu kuna hizi maposta ziko zinakwanga zimestikiwa za sijui vacant bedsitter, new hostels.
Hostel.
Si akaamua apige. Sasa ya tumia tu picha nazoona kiza. Akatokwa hivyo. Sasa mimi na feel like campus inafanyanga unajua una learn vitu mob sana kuhusu kuishi na watu.
Kila kitu.
Kwanza kukaa kwa hostel za shule, inakuanga noma.
Eh.
Ni kweli.
Uko humble.
Juu unajua I think mi nilipata ni watu wanashare wanne, si ndio?
Yeah.
So kuna sasa wenye wametoka, wenye walikuwa fourth year wameshamaliza, so bed zao ziko empty.
Yeah.
So vitu zako wewe utaweka pale, bag yako nini, sijui laptop. Ukikaa vibaya,
Unatoka.
Kama kuna hii situation nyingine nilijipata, mimi I love na nilikuwa napenda kuwatch news kutoka kitambo. Pia leo mi watch.
Form one ana watch news.
Ya manze.
wewe ni newsist.
Kuna hii time nimeweka news. Simu nimeiweka hivi kwa kitanda pale kwa hiyo tumepita hivi, nimelalisha hapa, nimesomesha hivi. Alafu mimi nimelala aje, wanaangalia.
Hiyo ni design ya comrade. Hiyo ni design ya comrade.
So nimelala kama naangalia hivi. Hata sijasinzia, alafu nazima simu kama inaongea. So jamaa alinifichia simu siku 3.
All then umetokwa.
Ambia nilikuwa sasa na track naona iko mahali kwenye tu iko, lakini sioni. Siku ya tatu nishaagiwa, nasema ni saa ishaenda.
Ulikuwa usha lose hope.
Kabisa.
Hiyo ilikuwa hostel za shule?
Eh bana.
Zilikuwanga how much zenu?
Ilikuwa sijui ni 5000 per term.
5000. Na wewe Jenga?
Ah, mi sikuika hostel, so
Even nini mi nilikaa the first semester.
Ni 5K, lakini sasa unatafuta, inabidingi unatafuta msee
eh.
Unajua unakuwa mjanja.
mnaenda na hapo nje.
Unajua siku ya kwanza ukipelekwa na mzazi, ashalipa.
Yeah.
Okay, lakini
Alafu unacheza cheza hivi. Sasa next time next time hata akilipa cha lazima una fix msee, wewe nipatie 5,000, wewe ingia hapa.
Next month unakuwa umehama.
Unaelewa?
I think sikuwa naishi hostels, lakini najua kwetu walikuwa nalipa 6500 per month.
65. Ayo, and basi it was the way cheaper cause ilikuwa 29 bob per day.
Though okay, ilikuwa cheap, lakini jua tu ulikuwa nakula huko bado.
29 bob ulale tu.
A day, eh.
29 shillings.
Eh, it was like a whole, sijui ni month ama ni a whole semester.
Eh,
Less than thou, but saizi vitu zimechange.
hiyo ni kaa lodging. Sasa unaweza lala siku moja alafu
Hiyo
Sasa ulikuwa
ingine
si place
unalipa
sasa
hivyo. Hiyo si place hivyo.
monthly ama kila siku?
Haya, ukilipa una yenye unataka, but mostly tulikuwa tunalipa like a semester.
No.
Unapata sijui ni thou thou
29 bob.
Na sasa mzazi kwako juu sasa mzazi wako hakuwa anajua ni thao, alikuwa anajua ni ngapi?
999. Me I'm transparent. Mi sikuwa naficha mzazi.
Eh, hakuna.
Hai, hakuna. This is Kenya.
By the way, unajua mi nilijipeleka nini siku ya admission.
Aha.
Yeah, my mom was unwell, so hiyo siku mi nilijipeleka. So all along nimekuwa tu like kujisimamia hivyo.
Damn.
Wow.
Wow.
Miss Independent.
Sasa unajua, naona kwetu ni ile unasikia ati mzazi kijana wangu aenda shule, mzazi anatafuta hata gari. Hana, lakini ashaambia kuna watu washa fix pale watakupeleka. Tulitoka saa 10.
Ngoja. Na ulienda ngoja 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 ngoja.
Mnaenda, oh, unapelekwa na the whole yo.
Na ulienda koli wapi?
Hebu sema, mbona hutaki kusema?
Wewe usitake jua.
Sema, kwani ni wapi?
Wewe usitake jua bana.
Ulienda
Kwani ni wapi?
Lakini nilipelekwa.
koli wapi?
Kwanza nilipelekwa na my guka. Guka alinipeleka kwanza, alikuwa amechangamka sana. Hata itisha mafuta, kijana akasome.
Umeletwa na familia yenu yote.
Ati filter, filter.
Anti guka.
Na unasikia boys wetu wazee hadi sasa.
Oh, with all the support bana.
Lakini nimefanya kazi through that experience. Nimepata shule, nimeapply mahali.
No, I feel like experience ina count sana more than anything.
Yeah.
Like the experience part of it ina count sana kwa the real.
Hata bado hiyo kitu yenye unasomea huko. Una try sana, unatafuta hata kaa ni place unaenda unaangalia angalia, si lazima ungoje ati hiyo attachment ati ndio uende u get experience ya ground kiasi. Hapana. Like unakaa ukijiingiza kwa hiyo area. Ndio Unaingiza hiyo side ya mwalimu na unaingiza hii side ingine.
Yeah, ni kweli.
Unaona? Sasa ukitoka tu ni shule hivi uko connected.
Unakuwa na multiple streams of income. Jora place tumefika, like najua mnaweza confirm, like hadi gava yenye tuko nayo si ati imetengeneza environment fit ile design yenye mtu atamaliza kampo ama kule na upate job, una get?
Yeah, mbaya sana.
Cause
Sasa unajua
Unajua for the first time like HELB haina do totally since ianze.
employment, that is mad, bro. Si tumesurvive, mimi nimesurvive na HELB, man.
Hadi mimi
HELB nilikuwa patia ngodo ya HELB, nalipa nayo rent.
na upkeep na kusimamia.
Na upkeep pia. So una get? Alafu like hiyo story yote ya connections na nini, wapata ni ngumu sana ule mse mwenye ako huko chini ametoka from a humble background, yani apate kazi.
Kubuild.
Ndio, lakini sasa nasikia tunaongelea vitu serious.
Kweli.
Taka kujua mlipiga sherehe Gadhuru kwanza, Mr. G, mse msana kama sa sherehe mbaya.
Unakaa sherehe bana.
sherehe nayo ni lazima. Sherehe si sana hivyo, lakini sherehe ni sheria hivyo umesema.
Sherehe sheria.
Mi nimepiga. Si ati sijapiga, like pale hivyo mabeste unaitwa mabash, sijui nini. Wase wa Thika hapo hivyo. Mi juu nimetoka Thika.
Big shout out.
Thika mazee. Watu wa Makongeni.
Thika huko hivyo Makongeni, Kiganjo, hizo side zote. Huko tumechapa sherehe mbaya mbovu. Na wewe PK?
Mimi sijatoka CBD.
Ndio ulikuwa unatoka mnashikana na wa huku UN.
Unasikia alipelekwa na basi.
Manze
Mse mtakoni Kabete.
ilikuwa KBL 253C.
Hadi wakumbuka.
Mse mtakoni karibu na Ruaka sasa.
Mi kwetu, I think during our year it was a bit boring because yeah, the whole COVID, so we were online classes.
Ilikuwa post COVID, yeah.
Sherehe hukupiga.
So the first nini tulienda was the first semester and then Si ndio nasema sasa nataka kuexplain my point jamani.
Tuko kwa sherehe. Tuko kwa sherehe.
Allow me to speak.
Anataka explain mbona kupiga sherehe.
So tumeenda shule the first semester and then it got worse. So that is the only time yenye tulipata kuinteract like one on one. So kulikuwa na hizo zenye zina happen huko shule ndani. But sasa ile za huko nje ilikuwa ngumu kidogo.
Lakini hiyo story kwanza ya time ya COVID, nimekumbuka classmates wangu wengi niliona sura zao after like semester ya pili. Unaona tu zizi like after tulijoin campus, ndio juu ya COVID, watu walikuwa wanavalia mask.
Oh, nyinyi ndo mliingia after semester pili?
I remember hadi sikuwa najua sura za watu, bro.
Oh, yeah.
Like unaona tu macho na get. After COVID watu walitoa mask, mimi nilishtuka.
Hujaiona mtu hadi sura yake.
As in ile image niko nayo kichwa vile mtu anafaa kukaa, atoa mask niko zile za sikuwa jua meno yako inakaa hivyo, bro.
Guy.
Hapo kwa meno tena na usiweke hivyo hiyo design.
Sasa ni yangu. Lakini ilikuwa hivyo mazee.
Naweza uliza, ni umesema ukijoin mkoro wako hakuwa anasikia poa. Naweza penda kujua ulijisustain aje kishule, yani apart from HELB, nini ingine ulijaribu? Unajua kuna zile watu ulijaribu tu biashara. Kuna ushaiona watu uza sweet hostels.
Hata kulikuwa na wengine analeta hivi smoothies.
Anakuja bracelets hivyo amshaunda kwa anaunda anakuwa anawaletea hivi na make profit, by the way. Juu the moment mtu anauza leo, kesho kesho, hii si biashara mbaya, nini mbaya. Sasa na feel ni gani yo ama ni gani ungetaka kuventure if time was taken back. Unajua kuna ushapigwa na life, ushapigwa na reality ya life. Ni gani wewe unaweza sema ati ili kusustain? Juu mimi kuna ile moja, okay, na short story.
Yeah.
Kuna huyu manzi beshte yangu, mpaka wala ni beshte yangu.
Ilikuwa manzi yako, si ndio?
Kwa manzi yako.
Ilikuwa sema tu alikuwa
Akakuwa best.
Watu walikuwa manzi yako, hapo.
ati
Aliniambianga siku moja, akaniambia,
na kama unaona hii ujue na kuruka saa hizi.
aliniambia, Piki, nataka kununulia bro yangu boxers hizi checked tunavanga. Tukasumbua naye karibu wiki mzima. Unanielewa? Before nimpeleke juu sikuwa feel kuenda nini nini hivyo. Niambia yeye twende twende, ashaitisha mkoro wake pesa nini, unanielewa? Sasa siku moja
Ngoja, alitisha mokoro wake do baiye.
sasa juu ana feel
Boyfriend.
Akiwen
unajua sasa mkoro bro yake ni mdogo, lakini ana feel hizi boxers zenye meno anavaa zinakaa fresh nikiweza, unaelewa? On a Friday nikaamua tu nitampeleka, nikamiss classes nikampeleka. Little did I know that kumpeleka kwangu nitaenda Kamkunji niwe exposed na vitu zenye nimekuwa nazo lakini sijui zinatokanga.
Yeah.
I was buying a kofia cape Nilikuwa tuna ka best yangu anaitwa Eric, aniletea kofia na 300 350. Nenda pale Kamkunji after kununua hizo boxer tunafanya into shopping, napata kofia ni 100. Yenye nimevaa.
Sasa mimi nilipiga hiyo busy. Like, kuna time
Yeah, mango.
Wadhani nimeziuza aje?
mse wote
Mimi yangu imekuwa tu content creation all along.
mwenye alikuwa MKU na akanibaia boxer, asante sana. Iliniokolea, ilikuwa ni ya Kamukunji, man. Kuna kutupikia amesema, akasema ati alimiss daro siku mzima.
Juu.
Mimi nakumbuka nikiwa fresher kwanza nilikuwa nasema nilikuwa focused mbaya. Kwenda villa sikusoma nini, kasema mimi sitaki hata daro. Ni kama mangu anaona hii, pole.
Hadi mimi tunafanana, tuko the same league.
Kama mangu anaona hii, ukipatana na hii, nimeskip classes mazee.
Like wewe ulikuwa unaangaliwa sana.
Sikuangaliwa sana pase.
Kukaziwa.
Wale kunajua tu mzazi anajua tu umeenda kusoma.
Mzazi anajua wewe mtoto ameenda kusoma na yuko karibu na mimi.
Yetu, by the way, me all I can say, yetu kama uko na discipline wewe mwenyewe, by the way it was so easy because ni online, it's just kutap Zoom meeting, una join class. So hakuna hata mzazi ati atajua kama kwa shule ama uyu.
Zi yetu like yetu iko online, lakini like ulikuwa unapatanga wasi wanaambia watu wawasainie na get.
Ni discipline yako. Huh? Oh, yenu ilikuwa bado ilikuwa online?
Like ile attendance sheet.
Zi.
Oh, yenu ni physical.
Hata ilikuwa biometric.
Oh.
So unaweza patia msee ID yako, kaenda daro anakuswipia. Sasa ina record that umekuwa daro, lakini in actual sense hakuna daro umekanyaga.
Si yetu, I think hapo ndo maana watu wengi
Hawaku graduate.
walienda hivi, cause ilikuwa na too much freedom.
Lakini units lakini
So kama like wewe una discipline yako, it's so easy ku nini kuignore. And then sasa nini yetu, system yetu ya shule iko, they need a percentage yenye unafaa kuwa nayo ya attendance, yeah.
75.
So unapata watu wengi hiyo kitu inawachuja nje.
Na mmejibu swali yangu.
Mi ni support family tu.
Support family.
Yeah.
Gadhuru ulifanya kupiga biashara yote.
Mi biashara. Sasa naweza kuambia as in mi nilipiga mingi. Brokers.
Sasa unaona hiyo ni biashara na ilikusustain.
Yeah, obvious.
Pia kitu ingine personally, kitu ingine ilikuwa ni boy.
Kwani utambi imetoka wapi?
Broker.
Hey.
Ni wala watu hihi kwenda buda.
Yeah. Unatafuta nduthi. Unauza nduthi na uko shule. Yeah.
Hata kuna morio fulani alikuwa anaendeshanga tuktuk. Mchana nampatana naye daro, alafu jioni jioni anakubeba hadi kiganjo.
Eh. Si ndio sasa?
Yeah.
Yeah, lazima like ungefikiria juu sasa ukilala mzazi akuambie tena wewe umempigia simu unataka roabe ya kukula.
Na sijui kama msee wote mwenye anatuwatch saa hizi na labda anataka kwenda kampo ama nini, kuna avenues mob sana za kumake do kampo. Juu unajua sports kampo zinalipa.
Yeah, actually saizi online. Na hadi online.
Kuna kuanga sijui na hizi masemina kama mimi nimebenefit sana kwa hizo masemina semina nini vitu kama hizo. Kwanza sports, bro.
Na pia online saizi it's a good thing. Like unaweza tu make pesa ukatumika hapo.
Kuna avenues kibao hadi unaweza kuwa student leader.
By the way, hiyo kitu ni kweli inalipanga?
Inalipanga.
Huko under sijui I think prezo ni 30 Gs.
Ah, yenu ni how much? Wow, okay.
Na kuna vitu mingi, unakumbuka hizo vitu.
30 Gs per month.
Yeah, 30 Gs per month.
Kuongea tu.
Na kwa shule.
Sikuongea.
Ye ni prezo head boy.
Maerrands za president wa shule.
Oh, hey.
Amwezi muita head boy.
Head boy labda PK.
Ulikuwa unajua ziko
Head boy labda PK.
na do. Ona wakati wa campaigns.
Mm. Eh, ndo naonanga like kuna hiyo hype inakuja, vote, votia huyu, votia
Ni actual campaigns.
Yeah.
huyu. Ah, kumbe inakuanga na dopoa hivyo.
Unaweza dhania ni mtu anasimama president.
Mm.
Hmm? Msee like unaona hapo Thika hiyo MKU. Niliona watu wanafanya campaign ya ukweli. Hapo ndo niliona like
Buda, mimi nimeona watu hadi na mafarasi, wewe unasema nini? Na ni campaign.
ana sasa like ile kuuza sera anauzanga aje.
Si unakuwa tu na manifesto yako.
Na manifesto yako,
Na watu, like the whole thing ni numbers.
Na vitu zenye utafanyia, na vitu zenye utafanyia wasee.
alafu una convince watu na why choose you, mbona kuchague wewe.
Ni numbers tu.
At the same time pia pesa hutumika.
Sasa hebu kuwa president.
Buda.
Sasa tuuzie sera kwetu. Acha ule jamaa tuuzie sera.
Mkinichagua mtafanya exams nikimaliza tu.
Kuna boys alikuwa student leader MKU, Bill.
Mm.
Alikuwa anaitwa Bill, alikuwa anasema watumianga hadi upwards of 300 Gs.
Yeah.
Mm.
Campaign peke yake.
Na nani anazifund hizo campaigns?
Lakini
Sisi
ufund unaweza out of pocket pia, lakini unapatanga kuna wase wanataka kuenda up like in the political world, si ndio?
Babu Owino kinda.
Yeah, kina Babu unapata like most of these people walianza kama student leaders.
Mm. Walianza tu shule.
So unapata Labda anajuana na senator fulani ama anajuana sijui na nini, anamfund mabeshte nini nini nini.
Mm.
Ni kaa tu elections hizi za kawaida.
Oh, lakini kitu kuwa na attention, like I know a
Sana sana sana
Eh.
friend of mine mwenye alikuwa na campaign kukuwa hiyo leader, but sasa department yao, but alikuwa like kuna hiyo nini tension yenye iko in between, like hiyo voting ikiendelea, unaona like iko na so much tension mpaka you're like at one point ni poa when you win, but in between before win iko na nini mingi sana.
sana.
Tension mingi katikati.
Na pressure pia.
Sana. Na pia kuna kuanga hizi mavitu za cultural week na nini. Sijui kama mshai participate nini. Kadhuru anakaa kuwa hizi vitu za
Ah, yes, participate.
Ah, yeah. Cultural week.
Kadhuru kwa campus.
Ah, hapana. Kuna vitu zingine like singeweza kujiingiza ndani.
Yeah, but ile kitu nasema ni ati unique, this everything for everyone.
Yeah.
Unajua there's
All
Yeah, it's a
something
at one
platform.
for everyone.
Yeah, it's a
place, yeah.
Yeah, there's something for everyone.
platform. Yeah.
Unaweza kosa kufit kwa hizo mavitu za leadership nini.
Eh.
But kuna tu somewhere
Hata
Kuwe pastor.
Kuna tu mahali utafit.
kuna wasee masomo iliwakata. Lakini sasa ako na bwana ama bibi walioana campus. And is working.
Ni chwani.
Ni kweli by the way.
By the way, kuna wenye walioana tukiwa form 4 tunafanya exam.
Eh.
Imagine tunatoka, si exam sana sana zilikuwa zinaisha saa 7. So mnafanya mbili, mnaenda
Unaenda home.
So like sisi hatuko tunaenda home, tulikuwa tunaambiwa ati tunasoma hadi saa 9, saa 9, so unaweza enda home. Hawa ikifika ni saa 7 tumemaliza exam, wanaenda kule kwa grau kulala kwa nyasi. Wanatulia tu huko, sijui ni maisha sasa walikuwa wanapanga sasa vile sasa tukitoka hapa tunaenda kuishi pamoja. Na mpaka saa hii, by the way, wako pamoja mpaka saa hii.
Yeah, actually hiyo kitu umesema, that's very true.
Yeah, that is mad.
Like campus, aside from hata ndivyo, kuna lecturer yetu pia alituambianga like kuna some of you hawatatoka tu na the certificate yenyewe, wanatoka na marriage certificate,
Eh,
Na kuna
birth certificate.
wasee wengine wanatokanga na matrauma juu mtu aliachwa. Ziko.
So na kama mimi nikisoma kuna hii course nafanya, sijui kama unaweza unaijua, inaitwa masonry. It's a unit on its own.
Ah.
Masonry and carpentry. Hizo sana nielewa. Sasa hapo unaenda kujenga practical. Juu obvious huwezi ambia mtu ajenge kama hujui kujenga. So unaona? Nilikuwa na manzi alikuwa anafanya hiyo course. Tukifanya exam, tumbo imefika hivi. Ako na ball.
Wow.
So alikuwa na assist na bwanake. Na walifanya, imagine.
Hey, that's a good thing.
No.
It's a positive thing. Actually, tunafaa tu
Walifanya by the way. Na akasaidiwa kabisa na kwa juu haezi inama nini, bwanake ndiye alifanya. Na bwanake ni mwanafunzi shule.
Ah, hey, that's a strong one.
Ala.
Lakini inakuanga like it's a very good chance that you're going to meet your spouse.
Bana, ni poa sana.
Kwa setting kama hiyo.
Juu unaona the moment mkiweza focus na hiyo marriage, alafu iwe na purpose. Mwanze tu vizuri na iwe na purpose. Ah, mnaenda far.
Because me pia I know a friend of mine, tuliingia naye first year, but time tulifika second year, like akapatana na mtu sa like akahave kunini kudefer, and then saizi wana make money vizuri, ameingia kwa business, anauza maviatu and she's doing good with her money, so
Kwa hivyo tutaambia viewers aje?
Wewe ukipata mtu wako songa naye.
Unataka
Usiwastiane gidhaa. Unaona ile station ya kuwastiana gidhaa.
Mi nasema una assess situation kwanza, unajua usiende tu hivyo blindly pia.
Alafu kuna hii
Juu si story zote zenye uzushi.
So ngoja ngoja, like kwa hivyo kama unataka the real person for you, turudi shule.
Hapana, sasa
I feel like society
Mi sikupata.
Enda ureapply shule tena.
me I feel society kuna hiyo mentality imetuweka like hizo stairs lazima ufanye hii, maliza shule ndio upate, but I don't think like it's always the case
Lakini huku nje kupata mtu kama huyo hapana.
Ni noma.
'cause
ndio nasema ni advantage, it's a platform.
Heri nirudi shule.
Utafutie hata kama mimi nitafutie bibi huko shule.
Siri.
Unanielewa? Uko na yeye sasa hizi
Mse ako na wife, si
na msome na yeye.
huku nje before.
ndio?
Actually, hata I think ndio maana saizi the world saizi iko hivyo, unapata like for the men they are so focused kutafuta pesa to a point like sasa una miss out ile time yenye ungepata the real person, so you get the money and end up having someone who loves you for that money.
Kwani nimekuja? Hey.
Ah.
Eh, wazee.
Eh?
Hata amefanya hadi nimesahau kitu.
Uliwachwa? Uliwachwa?
Hadi
Imekuwa personal.
Ah, uliwachwa?
sikuachwa. Amefanya hadi nikasahau kitu.
Kwanza hiyo lakini acha tu nisiingilie hiyo.
Gani hiyo itaje? Wewe uliwachwa, si ndio?
Mse lilia.
Huko kwenye alikuwa. Ai, unasema ulikuwa shule gani?
MKU, MKU. Main campus Thika, kaona watch.
Huko ni kunoma. Huko ni kunoma.
Eh, buda. Lakini ni Thika, Juja nini?
Huko ni kunoma.
Mi I think ni campus tu zote ziukuwa hivyo.
Ah, lakini mimi na feel like nikaa Thika, Thika.
Hapana. Ya Thika hapana.
Thika ni hotspot.
Eh,
Unajua wanasema Thika because they hawajakuwa places zingine.
Haya ina UN pia. Ah, me I think by the way, me I think hii culture ya campus inakwanga tu like hadi saizi tuseme umeenda campus iko huko interior. I think the same culture ni kama tu the same thing
Yeah.
ai.
ina happen for real.
Ah, unataka kuniambia Kabianga huko bado kuko hivyo?
I have a friend from there.
Oh, pole.
Ni the same thing. The only thing maybe tunaweza sema, tunaweza compare, maybe kama ni huku town kuna hizo amenities hivyo, but compared sasa na huko, so maybe haziko sana, but the same culture ya campus ni the same thing.
For real.
Yeah, wewe ulidate ukiwa shule?
Ah, mi sidhani mtu ako
Yeah.
Eh?
Kabianga anaweza inama.
Ai, mbaya mbovu.
Eh.
Ati
Mi nikitoka hadi high school. Nilikuwa na kamanzi we. Lakini sasa yeah.
Ulidate high school, ukadate college, ukadate wa.
Sasa kwanza nikianzia na ya high school kwanza ilikuwa noma.
Guinness Book of Records.
Juu unajua sasa inaendanga vice versa. Ukiwa boy, ukiwa form 1 uko na dem form 4 ama form 3 ama
Ai.
Eh,
inaendaga aje?
wacha tusikie kutoka kwako.
Ukiwa form 4, ukiwa form 4 sana sana hiyo ya maboy haikuangi sana unless sasa mwili maybe uko na yenye ule dem anaweza taka.
Wacha tusikie yako. Wacha tusikie yako.
Juu sana sana saa hii tu form 1 tunatoshana sijui na nini hivi.
Acha kuniangalia ukisema hivyo.
Ni kuanda tu ulikuwa unatoshanaje ukifika ukiwa form 1.
Eh.
Sasa like okay, hata unatuma nisahau.
Hayo kuenda.
Sasa nilikuwa na dem form 1.
Ulikuwa form 1 ukiwa na dem form 1?
Uko form 3.
Nilikuwa nikiwa form 4 nilikuwa na dem.
Oh, form 1. Okay.
Eh, mse ni pedophile huyo.
Dem like kama ana qualify, like unajua huwezi enda tu kuendea hadi kamtu kadogo.
Eh.
Na mimi mwenyewe niko na mwili kubwa.
We, ilikuwa ni mnono ah.
Yeah, like
Ai, ni mnono.
ni sawa. Ni sawa. Like sasa mi nilikuwa na kadem huko hivyo. So singeenda ati nianzie kutafuta dem mwenye tunatoshana juu nikitafuta mtu form 4, huyo dem ako much way far kiakili. Unaona? So inabidingi unatafuta at least kama mtu kenye utadanganya kiasi unakachanu.
Acha.
Wewe unakachanua.
Kai.
Strategy.
Boycott Gathuru.
Nitago strategy.
Eh.
Lakini sasa mi kwa mind yangu nilikuwa na already na nimesha keep aje. Nikitoka hapa, udem akifika ni form 2 ama form 3 atakuwa ashanisahau. So ni kamtutuka kushikilia masaa hivyo ukishatoka.
Ah, si fiti kwanza unasema unamuita kama mtu mahali.
Si poa, aki that's so hurtful, Gathuru.
Sio hurtful. Yeah, utaenda hapo hivyo utapatana naye siku ingine huko kwa barabara already ameshapata kengine kanampeleka home.
Eh.
So wewe umeshagongwa na maisha huko nje, umeshasahau hadi kama ulikuwa na mtoto huko umeacha.
Eh, lakini ndio life ya shule.
Wewe ndio umefanya watu wasiamini nini?
Mi siambii mtu asiamini haki. No, no.
Like sasa
Usinibebe
Mimi ndio nafanya wanaume wanaambia men are.
aki dog.
Sasa umeingia kwa ule, umeenda umepatana na mwingine tena. Tena mzuri hata kuliko ule mwenye alikuwa huko.
Sasa sasa ukiwa college wanajua kuoga,
Sasa
Sawa.
Okay.
kujipamba.
Si usiseme hiyo.
Unataka kusema nini?
High school by the way, sawa.
Ah, huwezi compare mtoto na mtu mzima. Eh.
True by the way.
No opinion eh.
My opinion.
Eh.
Yeah, so like ilibidi tu nimesahau hiyo na mi nika move on. Naachana na ule mwenye alikuwa huko kwanza asome. Yeah, sasa unajua huyo sasa huwezi mtoa huko tena saa hii umetoka nje, uko na ID, kufungwa ni rahisi. So inabidi unakata story na huyo mtoto.
Ndio ushai date?
Niko kampo. Eh, nilidate lakini sasa iko work.
Oh.
Eh.
Unaweza advise msee a date?
Wewe ukipatana na msee wako, ukipatana na msee mna click,
So wewe ulikuwa na wakuongea.
Wewe kingiano.
mbona msidate?
Mimi na feel ndio usiwe nasikia tu story, we date.
Experience.
Experience yani.
Experience
Unajua?
The best teacher.
is good.
Hata watu wakiongea kuhusu dating ya shule, wewe unakuwa part of it.
Unaona kama mtu aliishi hadi na mtu. Unajua watu walikuwa kampo.
Unakaa mi by the way PK naona ni kaa hadi alikuwa ameoa.
Wanaishi na their partner.
Umse, ni wale wase wenye ati demo anatumiwa do ya hostel ama do ya kulipa.
Huyu msee Namwambia tukae, wewe kuja tukae na wewe.
Alafu ati tuishi pamoja.
Eh? Hiyo ni life ya shule. Hujapotea sana lakini.
Yeah, somewhere hapo.
Inakaa kitu ulifanya.
Yeah, something. Yeah, something.
Mtu mwingine huanga na shuku sana ni producer wetu.
Huh?
Producer wetu. Lakini ni sawa tu.
Tall, dark and handsome guy.
Technical team.
Eh. Mm.
Huyo hawezi kosa alikuwa na mtu anaishi na yeye.
Tunafaa tumlete hapa kwa kamera
Siku moja
Oski alikuwa wale wase walikuwa
ataangukiwa tu pale kwa comment. Eh?
But the funny
wanapiganga watu picha nini? Unajua watu walikuwa wafanyanga photoshoot campus, ndio walikuwa wapatanga mademu wote mazee.
Mm.
by the way,
Eh, bana. Eh.
unasikia aki Maina, Maina.
Photography.
Maina nataka picha leo.
Mm. Mm.
After sasa ndio walikuwa wanafuatwa na kila mtu.
Sona hata hiyo ni biashara ingine hata ulikuwa unafanya shule.
By the way, ilikuwa busy ingine.
Hadi saizi wanafanyanga bado.
Eh.
Actually unaona kama sisi watu wa Jona most huwa wanaenda kufungua hizo ma side hustle za kupiga piga watu picha.
Mm. Eh. Picha 300.
Ah, kwetu ni 100 picha moja.
By then nilisema zilikuwa 300, lakini hazijaeditiwa.
Bro.
Zikieditiwa inakuwa sasa sijui ni 200.
Kwetu ni 100.
Ulikuwa shule kitambo.
Mimi ni mzee.
Mazee.
Mm.
But mi venye unasema, I feel like relationship kama ni campus, kuna zenye ina depend sasa with huyo mtu mwenye mko na yeye.
Mm.
Some are genuine people, but some pia ni watu una learn through them, so iko tu hivyo tu way, so you just take your risk, try out things, don't be afraid to take risk.
Mm. Mm. And I feel ukiwa saizi tuko young, you have the energy to try anything that you want to try.
Yeah.
At the same time, ukiwa na responsibility mingi kama familia nini, there are some things that huwezi jaribu. You can't risk your money, you can't risk your, unanielewa? So as long as sasa tuko na energy, tujaribu ku risk everything in terms of biashara, in terms of dating, in terms of everything. Jaribu.
And I feel like ile kitu nimelearn kubwa sana kuhusu campus ni venye mtu anafaa kutumia finances.
Mm-hmm.
Uzuri pata pesa unapatiwa na mzazi ama pesa umetoa mahali umetoa, lazima unaibajetia, una get.
Mm.
Unajua kuitumia. I feel like one of the biggest lessons personally mi nimelearn
Yeah.
Mm.
ni venye nafaa kutumia finances.
Actually, I agree na wewe.
Mi pangu, I'll not say only about ati college ama campus. Simply education.
Education,
Unaona? Education hutoa either ni construction ama nini.
Whatever you're doing.
Whatever you are doing in school. Unaona? Inatoanga kaujinga fulani.
Yeah.
Exposure, yani.
Yeah.
Unaona?
You become exposed.
Inatoa kaujinga tu kwa akili. Yaani unakuwa unaweza socialize na watu. Unajua kwa shule unapatanaga na kila aina ya mtu.
Mm.
Unapatana na Masai, unapatana na Waria, sijui nani. Unaona?
Mm.
Kila mtu. For me nilikuwa naambia PK, nilikuwa na deskmate Waria.
Deskmate.
Unaona? Na alikuwa ananipea story mingi sana.
Na alifunza lugha yao, ulielewa lugha yao kabisa.
Ya, sikuelewa. Sikuelewa lakini
Kila kitu mahali yake.
Eh? Accent yao.
lakini alikuwa ametoka kule huko Mandera huko.
Eh.
Lakini okay, unaona mtu kama huyo like hajakuwa more exposed to town ama maybe place yenye imekuwa more developed.
Mm. Mm.
Unaona, so unapata kuna vitu zingine zenye anajua, ananiambia za huko.
Kwanza hadi in terms of culture, unaweza get kujua hawa wase wanaishi aje.
So yeah, sasa like una get to know mtu more ama vitu venye zi work ukienda place zingine kama huko.
Culture ya mtu. The most important lesson yenye nimelearn in campus, first of all, is as much as you're going there, get education and the skills and the knowledge, the most important part is to network, because after hapo campus, those are the people that will hook you up huko kwenye unataka kwenda kwa
Mhm. Mhm. Mhm.
Huko nje.
Yeah.
career wise. And then another thing, just like Jenga on finance, campus inakupatia that exposure ya kujua like uko na so na lazima itoshe
Mm.
Hadi next week.
all meals mpaka next week.
Ndio Mzazi acheze.
Kusustain.
Yeah.
Like inakufunza discipline in a way.
Na the reality ya life. And then pia inakupatia that freedom ya kulearn more about yourself. Kuna vitu zenye una learn more about yourself just ukikuwa tu campus. Yeah.
Kuna vitu mingi sana mazee.
Unaweza ambia nini mzazi mwenyewe ana support mtoto wake na finances juu pale shule watu wana struggle?
Me, I think
Yeah, mi na feel like kama unajua mtu wako kwa kampu na anahitaji hizi vitu kusurvive, as much as mtu ana learn kuji kuwa independent and all that, as in kama uko in a position ya kumtumia kitu, unamsukumia.
Yeah. For the girls, me, I think our parents need to be more kutusaidia so that we don't end up kukua that desperate. Unapata sasa we are doing
Mtafuta sponsor.
Watu
other things.
The
Yeah.
ubaba.
sponsor.
So when you have a supportive family, inatusaidia kukua, like kuget what we want the right way.
Yeah. At the same time, kama mzazi kusupport tena usimlaumu.
Yeah.
Do the right thing, sustain wewe mwenyewe because Mungu amekubless na hiyo chance ya kwenda uni, kuexpose na mabiashara, try something new and I guess itakuwa fresh.
Yeah.
Yeah.
Yeah, na kuna kitu Gadhuru alikuwa amemention, I want to circle back hiyo point yake ya exposure. Like exposure ya kujua, especially amesema education, kuwa informed. I feel like colleges, universities, tertiary institutions, only imesaidia sana watu kuwa exposed ile design yenyewe tunaweza call out hadi vitu zinafanyika mbaya hadi kwa gava ama kwa maisha yetu, una get?
Yeah. Yeah.
Kwa hizi protest tumekuwa nazo za Gen Z, I feel like it's a direct result ya education. So ukikam huko hivyo unapatana na wasi like minded, mna share ideas, mna build community na vitu kama hizo.
And then the good thing with education, ina equalize kila mtu, whether umetoka Turkana, umetoka Nairobi, umetoka Wajir, kila mahali inaweka the same level, mna go for the same thing.
Yeah.
Yeah, so education is important.
Manze, like hii conversation yetu imekuwa fiti.
Kabisa
Gaduru.
Hiyo bado tutakuwa tuna episode 2.
kabisa. Okay.
On this, eh?
Kuna vitu mob,
There's so much to exhaust.
Yeah, manze, hatuwezi maliza.
Pale kwa comment section watuambie vitu zenye maybe hatujaguzia.
kuna vitu mob sana za kuongelelea. Campus life yako ilikuwa aje?
Yeah. Like watuelezee vitu zenye maybe wewe viewer umepitia huko nje na hatujaguzia.
My lessons, my experience zao pia.
Ukituambia hapo kwa comment section tutakuja tu na tutaiongelea tu.
Si ndio? Especially kwanza hata hatujapitia ma crazy experiences campus. Juu niko sure
Yeah.
Yeah.
mko na stories zingine deadly deadly hapa.
Kuna story zile mwenda mwenda.
Just a quick question. Maybe sasa tukimalizia hivyo, what ile experience kabisa kabisa up to date yenye unakumbuka about campus?
Yangu personally, I think nilipatana na community fiti sana. Community ya watu wanaishi na disability. Unaget? I feel like lessons nililearn kuinteract na wase, me being one of them na nini, I feel like ilinieducate sana kuhusu issues mob sana zina face society. Na vitu kama hizo. So I feel like, and a big shout out to Mkusna, to the MKU Special Needs Association. Jo kitu mlinifanyia. So I guess, yeah, I don't think kama sikuenda campus kama ningekuwa na information niko nayo about vitu kama hizo saizi. So yeah.
For me pia na feel the same on the same angle, but for me it enabled me like to meet other journalists and could build that connection with other journalists, so imekuwa helpful pia.
Yeah.
Na pia mi ni experience niko nayo tu yani in terms of work. Nimefanya kazi through connection, networking, through referrals kutoka kwa mabeshte, kwa ama ma student kwa soma nao na imekuwa successful.
Juka si referrals, juka si referrals hatungekuwa hapa sisi hata.
Yeah. Yeah, manze.
Yeah. Mi I think tu ni mabeshte wenye nimekuwa na wao huko ndio maybe kama saa hii one or two ndio maybe hata mpaka saa hii tunasaidianaga nao kimaisha.
Na kuna bado ambao unapiga sherehe nao mpaka saa hizi.
Hapo na hapo. Yeah.
Alitoka campus, sasa anatafuta mtu huku nje sasa.
Yeah.
Haya.
So mi niko set na wao up to now.
Hey, hiyo conversation imekuwa fresh, imekuwa fiti.
Freshi, kumeko freshi. Naipenda bana.
Ndio.
Yeah, sana.
Yeah.
Manze, see you on the next one. I've been your host Jenga. Host wangu naitwa nani?
PK.
PK,
Yeah.
Mdosi,
guest wetu Miriam na nani?
Yeah.
Mr. G.
Na Mr. G.
Yeah.
And that's a wrap. See you on the next one. Asanteni sana.
Peace.